Yaani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa baada ya kuweza kulalamika kwamba bwana, kuna wanaume wengine ambao wanatongoza wanawake bila hela, wanawake mastaa.
Yep. Mastaa. Star kama Mange Kimambi.
Star kama Mange Kimambi, star yoyote yani,
Alafu unaenda bila hela.
unapomtongoza lazima uanze kwa kutoa hela.
Lakini pia kuna wanaume ambao tunakuwaga na hofu ya kwamba nikianza na hela, kuna wanawake ambao ni wakali wanatukana. Kwa hiyo mimi najiuza. Kuna maana unakumbuka yule Tanasha aliyemfuata DM akamwambia kwamba kuwa na wewe ni shilingi ngapi? Unaona na Tanasha akamind moja kwa moja kwenye pesa.
Maanake ilienda kwenye hela moja kwa moja.
Kwa hiyo kuna watu ambao wa aina hiyo wanawake, kwa mfano Mange Kimambi angefuatwa, Mange Kimambi shilingi ngapi?
Kuwa na wewe shilingi ngapi?
Kangetoa kiasi cha pesa natakiwa kuwa na mimi kwa muda gani? Mwezi mmoja, kila siku nikiwa kwako au naenda na kurudi nyumbani. Kwa maana yake ingekuwa pale makubaliano sema kila siku kuwa kwangu masaa yote wapi? Yaani maana yake kangemweka vitu, kangeweka ni kwa masaa yote kwa wote, au kuna muda unaniachia hata lisali moja. Tunaachana tu, okay, ngoja nipige afu takwambia. Lakini kuna ukimfuata mwingine hivyo, shingapi ana mind kwa mimi naona mimi najiuza kama Tanasha hivyo alivyofuatwa kwamba kwa uzuri huo kuwa na wewe ni shingapi, alafu nikuta ni tajiri kweli, namwambia kuwa na wewe ni shingapi, sema mimi nijitose kuanzia sasa hivi nikununua hata Lamborghini. Lakini yeye akachomoa. Kwa hiyo kila mtu wanaume inabidi sometimes msikilize tu anakoelekea ni wapi.
Yo, ya, sasa tumetoka kukuletea DM ya Mange Kimambi ambayo ameweza kuiposti na akaja akasema, pumbavu, sio mnasumbua watu, hela zenyewe hamna, nitafanya kama LINAH, kama unatongoza maneno matupu na kulipua.
Yeah.
Anasema ukiniambia unanipenda tu inanisaidia nini mimi? Kama uko serious, sentensi ya kwanza sema Mange Kimambi nina zawadi ya Kenu na Kenzo. Anasema nakwambia okay, sasa unatumaje? Unasema nipa akaunti, niwape hela za soda maanko. Anasema najibaraguza, najifanya wewe jamani, hapana. Unasema no, ni zawadi ya watoto sio yako. Nakubali kishingo pande, nakupa akaunti, unaweka dola 10,000 mpaka 20,000. Uone kama na mimi sijaanza kukupenda ghafla. Anasema ndo wenzenu walio serious wanatongozaga wanawake mashuhuri kama mimi. Anasema kutongoza kwa maneno matupu pelekeni kwa watoto wa shule huko. Mapenzi I love you kama mapenzi I love you kavu pelekeni kwa wanafunzi. Mwanamke eji yangu I love you ninayoielewa iko kwenye benki account. Anasema hebu tafuteni hela huko, sio mnaleta usumbufu usiokuwa na maana. Kwa kama Rayvanny hivi manake Kapaula amekatongozea bure.
Bure kabisa. Sika wanafunzi.
Sasa kwamba sawa, lakini mimi natafuta mke jamani, awe na D4 tu zikiwemo physics na chemistry. Kama una hizo sifa njoo DM.
Watu wana mambo. Hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anatongoza kizamani kweli kweli, eti jioni tukutane pale kwenye frame za mahindi. Anasema kwani umesikia mie mlinzi? Huyu mwingine anasema kwamba haki nimecheka kama mjinga. Kwa sababu kwamba eti mko aje huko? Jibu ni moja tu, nini tumefia?
Tumefiwa.
Sijui kwamba eti mko aje huko, kwamba jibu ni moja tu, tumefia au ndo tumefulia.
Tumefulia. Au tumefulia.
Umegesa kwamba tuowowo tu wenyewe tudogo, alafu unataka hela, pumbavu. Kwa manake unapoomba hela pia uwe na shape kubwa.
Mange Kimambi. Na vigezo viwepo. Je, na mimi nafaa kuomba pesa? Unajua kuna mfano hivi Nicole unaweza kwanza mtu anayemfuata Nicole anajua kwamba hapa lazima kuna mzinga, hapa lazima niwe na pesa. Nicole anasema mdada huyu anavyojitengeneza hivi, mara amebadilisha, mara ameboost matiti, ametengeneza mikono makubwa. Kwa hiyo maana yake sema nikifuata huyu mdada lazima atapigwa pesa. Ataniambia nilikuwa naomba hela ya saja, nataka nikatengeneze macho yatoke yawe ya nje nje hivi. Huko unaanza kusema hapa tumekutana sana vizinga vyenyewe, maana kuna jua shazoea vile nataka si hela ya saluni, hela ya nini. Sasa wanaume wengi washazoea kuomba hivyo vitu. Sasa nakuja kukutana na mwanamke nataka nikutoe masikio niweke masikio ya ng'ombe. Sasa hapo nasema ndio dunia inakoelekea sasa hivi. Ndio inakoelekea sasa hivi dunia. Maana yake madada kama wanakuwa wanafanya surgery. Kwa hiyo tushazoea kuomba hela ya kusuka. Nataka nikanunue si makeup, nikanunue mambo ya makeup, si nataka nikafanye nini nini. Sasa tumeshaanza kuhama kwenye hizo zama. Ni mwendo kwenda kubadilisha miguu, Nataka hela nikabadilishe miguu, nataka ni hela nikabadilishe kichwa, niweke hata kichwa cha yani, unajua zile ndio dunia inakoelekea sasa hivi. Nataka nikaweke moyo mwingine kabisa mimi.
Ila jamani, kwa dunia hii mapenzi bila pesa.
Sasa hivi hayatembei. Ndio maana
Yaani hata tu muoane mfanye nini, yaani hata kama ndoa inakufa.
hata kama wewe mke wako, yani itafikia hatua atakuomba pesa wakati umebanana, huna hela, unaanza sasa haya, haya.
Ndio hapo usaliti unaanza.
Ina mwanamke hawezi kuwa hata na ndani, hawezi kuwa hata na amani. Unajua zile amekomba pesa hapo ukasema hauna. Alafu usiku ndio unataka sio nyumba. Unataka unyumba wakati hela amekomba mchana hauna. Sijisikii. Atakwambia sijisikii, ila siku ukija na pesa burudani, anacheka, anacheka na kucheka, anaweza maisha yanabadilika.
Anacheka
Wao wanawake huwa wapo wanataka pesa, yani pesa ikiwemo ndani, amani inakuwepo ndani pia.
hadi vijijini.
Hadi pote, yani dunia nzima sasa hivi, yani pesa ndo kila kitu. Sasa aleta pesa ametuharibu kabisa. Kwa maana tunaishi katika mazingira magumu sana. Wanaume tutakuwa tunateseka, unawaza, unashinda asubuhi umejinamia kwenye vijiwe vya kahawa, unasema sasa nifanyeje leo? Tarudi nyumbani kweli? Tarudije kwanza? Alafu wakati umeacha mwanamke amekwamba ujue ndani kimesha kitu fulani, ukija basi ujitahidi uje na, alafu huna mchongo wote wa kupata hiyo hela leo. Kwa hiyo unajikuta unawaza, si nipitie huku moja kwa moja nisirudi nyumbani. Niwaambie bana uzeni hapo. Mambo ni magumu sana ise.
Huyu mwingine anasema kwamba nimecheka kifala. Anasema huku ukiuliza una hela watakujibu unajiuza. Huku kwetu ukiuliza una hela watasema kwani unajiuza?
Ukiuliza. Kwani unajiuza? Kwani wewe ni bidhaa? Kwa shilingi ngapi sasa? Unajua afu
Lakini pia kibongobongo kweli hatujafikia huko eti.
kio level ya.
Yaani unapigwa kizinga kisomi.
Naweza kwambia kwamba si ni nini si ni kijanja kijanja, yani hataki kujionyesha kwamba yeye ni anajiuza kiivo.
Yaani unapigwa kizinga kisomi.
Kishikaji tu anakwambia si nini ah.
Nataka hela kusuka. Wakati nywele ziko poa.
Ya ziko fresh kabisa. Anakwambia nataka afu nimeona viatu.
Unampa. Ukishampa baada ya siku mbili anasema mbona sasa hujasuka? Nina matatizo.
Ile hela isilipitie.
Nilipeleka kwenye nguo, nilikutana kanguo kazuri.
Au mdogo wangu alikuwa na shida ina hii.
Mdogo wangu alikuwa yaani unapigwa kizinga mdogo mdogo.
Ila sija kwa nasema kwamba yeah, mdogo mdogo. Shangaa kesho tena
Kumbe mtu sometimes pia ukiomba hela moja kwa moja unakuwa pia umeepusha maelezo. Bwana una hela? Una maana kwamba labda akikupa hela sio yako ila mdogo wako ana shida.
Okay.
Labda una hela, kumbe hela ile ni ya msuko. Yaani ameepusha kukwambia naomba hela ya kusuka.
Naomba hela ya kusuka. Naomba hela nikanue nguo. Naomba hela ni nini? Ila wanawake. Mbona sisi mbona hawatufikia watu wenyewe watu kwa hiyo sisi ndo tuna shida sana.
Atuombagi.
Si ndio? Yaani sijui wanaume sisi kwenye hapo tulifeli kwenye kikao, ndio maana Yesu kwenye kikao cha mwisho alisambaa.
Na sasa hivi na bado unaambiwa yani mwanaume hata uniridhishi. Hey!
Sasa hapo ndo unakuwa kazi.
Na hela nimekupa.
Na hela umetoa na bota nataka mimi siwezi kuendelea kukaa na wewe mtu ambaye uniridhishi.
Kumbe tena unataka tena nikuridhishe na hela nimekupa.
Yani hapo maisha changamoto. Wewe mtu hata uniandae nikuandae nini? Jamani maisha haya bana tuendelee kuishi. Mwanaume mateso ndo hapo unapokuja kule wimbo unakuwa namba moja on trending kila siku. Wanaume tumeumbwa mateso. Upo namba moja on trending lakini YouTube haupo, lakini upo namba moja kule juu. Kila mwanaume anayepata matatizo anakumbuka ule wimbo, maana yake uko mateso kuhanga ndo hayo mahangaiko.
Wanaume tumeumbwa kuhangaika.